Wabunge John Mbadi, Junet Mohammed na Babu Owino wanatarajiwa kuandikisha taarifa kwenye makao makuu ya DCI kufuatia matukio ya wikendi ambapo helikopta ya Raila Odinga ilipigwa mawe na vijana baada ya mazishi ya Mzee Jackson Kibor huko Uasin Gishu. Tunaungana naye mwandishi wetu Hassan Mugambi ili aweze kutupasha ni yapi ambayo yanaendelea katika makao makuu ya DCI. Na Hassan, kama unanipata, tuarifu hadi sasa wabunge hao wameweza kufika katika makao makuu ya DCI.
Naam, shukran sana Swale. Wamefika wale watatu pamoja wakiendelea tu kuwa na wenzao ambao wameweza kuwafikisha katika eneo hili. Yanazungumzia Junet Mohammed, John Mbadi na Babu Owino ambao wamefika pamoja na wabunge zaidi wakiwa pale pale, na vilevile kabisa baadhi ya mawakili wakiwa tu wameingia ili waweze kuandikisha taarifa wanayoyajua kuambatana na shambulizi lile la ile ndege aina ya helikopta katika eneo la Kebenes juma lililopita, ambapo lilikuwa limeabiriwa pia na kinara wa ODM Raila Odinga na vilevile kabisa ndiye kinara wa Azimio la Umoja. Basi watakuwa ni wenye kutoa taarifa zao kusema wanayoyajua na kile ambacho kilipelekea hadi mashambulizi yale yakawa ni yenye kufanyika. Kumbuka kwamba ni mashambulizi ambayo tayari watu 17 wamefikishwa mahakamani na kuweza kuwa ni wenye tu kushtakiwa na swala zima la uchochezi na ghasia za kisiasa kule Eldoret. Wale 17 waliweza kukamatwa siku ile ile ambayo tukio hilo lilifanyika na wakawa ni wenye kuhojiwa, na kuhojiwa kwa wale 17 kuliweza kupelekea kutajwa kwa washukiwa wakuu ima kwa uchochezi ama kwa kufadhili yale machafuko. Na watatu hao ambao waliweza kuwa ni wenye kutajwa ni pamoja na mbunge wa Soi Caleb Kositany, mwenzake wa Kapseret Oscar Sudi, na vilevile kabisa spika katika kaunti ya Uasin Gishu David Kiplagat, ambao walijiwasilisha katika makao makuu ya DCI jijini Nakuru na wakawa ni wenye kuandikisha taarifa, na hapo baadaye walitoka na kusema kwamba hawakuhusika kivyovyote na yale machafuko na kusema kwamba ni swala zima ambalo lina wanalengwa tu kisiasa na wala hawakuhusika kivyovyote vile na machafuko yale ya kisiasa. Kwa hiyo tunasubiria tu tuone wale watatu ambao wameingia hapa watakuwa wanatueleza kile ambacho kilifanyika siku ile, kwani walikuwepo, na vile vile kabisa ni nini haswa waliulizwa na mawapelelezi kabla ya kesi ile kuwa ni yenye kuendelea. Na swale iwapo watapatikana na hatia wale watatu ambao waliandikisha taarifa siku ya Jumapili katika makao makuu ya DCI kule Nakuru, watakuwa ni wenye kufunguliwa mashtaka ya uchochezi na vile vile kabisa uharibifu wa mali, ambapo kuna ndege hiyo ya aina ya helikopta ambayo ililingwa mawe na kioo cha mbele kikawa ni yenye kuvunjwa na kuhatarisha maisha ya wale ambao walikuwa kule ndani. Kwa hiyo swala zima hilo ni la kusubiria, na tutakuwa tunasubiri hapa, tunakita kambi hadi wakati ambapo watatoka, na ni wenye kutuzungumzisha kusema tu yale ambayo wamesema na utangamano wao na wale maafisa wa upelelezi wa jinai ambao wanaendeleza mahojiano hayo.